Dakika 90 zinakamilika, mchezo huu unamalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Bao la kwanza kabisa lilifungwa kwa upande wa Tanzania Taifa Stars likifungwa na George Mpole, baadaye Niger wakaja wakasawazisha kupitia mchezaji Daniel Sosa na hivyo kufanya mchezo huu kumalizika kwa sare hiyo ya bao 1-1. Si matokeo mabaya kwa Stars kwa sababu wameanzia ugenini na wamepata sare hiyo, alama moja si haba. Watakuja nyumbani hapa kucheza mechi ya marudiano bila shaka yoyote. Kama watavuta pumzi ya moto.
Watavuta pumzi ya moto.
Ndivyo mambo yako namna hiyo. Tathmini yako kwa kumalizia malizia, Geoffrey Mwamnyanyi na baadaye Mohamed Simba Uranga.
Nafikiri mpango mzuri wa mwalimu Kim Poulsen wa kutengeneza timu ambayo ina uwiano wa kushambulia na kuzuia. Tumeona wamepiga mashuti almost 12, mashuti mawili ndio yamelenga goli, na Niger nafikiri amepiga mashuti 16 na mashuti matano peke yake ndio yakilenga goli. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia namna ambavyo timu ilikuwa inacheza, ilikuwa very compact kwenye eneo la namna ya kulinda, ingawa size ya uwanja ilikuwa inaruhusu watu wacheze kwa namna yote wanayotaka, lakini uligundua mpango kazi uliokuwa umewekwa chini ya Himid Mao na baadaye ukaja kuwa chini ya Novatus baada ya Himid Mao kutoka na Mzamiru Yassin, uliwafanya Niger kupata changamoto namna gani ya kuweza kufika kwenye lango kirahisi. Nafikiri dakika za mwishoni ndo wameonyesha kwamba walikuwa wanajaribu kupush zaidi ili kupata goli, lakini namna gani ambavyo Stars wamecheza kwa discipline kubwa ndio imesababisha kupata haya matokeo. Matokeo hayo kwa kuanzia, unasema ukifanikiwa kukusanya pointi moja moja kwa michezo angalau kama mitatu ya ugenini, alafu ukapata pointi zako 9 nyumbani, unazungumzia kuwa na pointi 12. Lakini at least hata kama umefungwa mchezo mmoja au ukapata sare mbili ukashinda, automatically kuqualify kunakuwa ni kwa sehemu kubwa kunakuwa kuko kwenye mikono yako. Kwa hiyo mwanzo mzuri kwa Stars, nafikiri kongole, na bila shaka tungekuwa tuna bahati, maana nikusema ni bahati, tungeweza kupata goli jingine. Mpira aliwawini Kibu defense line ya Niger, akaenda akaintercept mpira, akaja akajaribu ku freak ule mpira uende kambani, kwa bahati mbaya ukagonga nondo, ingawa na wao pia waligongesha nondo. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao ulikuwa 50-50, yote angepata matokeo, lakini kwa kuwa sisi tulikuwa ugenini kama Tanzania, kwetu sisi tunaona ni sehemu kubwa ya faida kwa kile ambacho kimepatikana, hasa hii point moja ya kuanzia mashindano.
Yeah, nilikuwa nikiangalia kwa tournament hii ya kufuzu AFCON ya mwaka 2023.
Sawa.
Ukiangalia idadi ya mechi zinahesabika, si mechi nyingi sana. Kwa hiyo hata aina ya mipango unacheza kwa kimkakati zaidi. Nilizungumza mwaka 2019 wakati tunashiriki mara ya pili katika michuano ya AFCON, tulienda tukiwa na alama 8 na tukiwa pili tukaenda kushiriki katika mashindano. Kwa hiyo hata safari hii unaweza kuona alama moja ambayo tumepata ugenini ina maana kubwa sana katika haya mashindano. Amezungumza hapa Geoffrey Mwamnyanyi kwamba una uwezo kupata hata sare tatu katika viwanja vya away na ukaja kupata maybe mechi mbili nyumbani ukashinda, alama 9 zina uwezo wa kupeleka katika hatua inayofuatia. Unajua tofauti safari hii yani kwamba miaka ya nyuma katika kufuzu kwa michuano ya AFCON kila kundi timu moja moja, na nakumbuka mwaka 80 wakati tunashiriki mara ya kwanza kwa Tanzania zilishirikisha timu 8 tu, lakini baadaye mwaka 2019 timu 24. Kwa hiyo unaweza kuona kila kundi timu mbili zinapita. Kwa hiyo ukicheza kwa kimahesabu tuna uwezo wa kushiriki ama kufuzu katika michuano hii ya mataifa ya Afrika. Ndio maana tulifanya hivyo katika mwaka 2019. Lakini kwa ujumla mchezo wa leo unaweza kuona nidhamu kubwa katika eneo la kufanya marking ilikuwa ni kubwa sana, na hata unaweza kuona mpango wa kocha dakika 87 ya mchezo anamtoa Faisal Salum na kumuingiza Kennedy Juma kwa ajili ya kuweza kulinda ile alama moja ambayo tumeipata. Na hata unaweza kuona hata maingizo ambayo kwa kiingia kipindi cha pili ameingia Kibu Denies. Kibu Denies ni mshambuliaji ambaye moja ni mzuri katika eneo zima la kufanya marking kule mbele pindi wanapoanzisha mashambulizi timu pinzani, kitu ambacho kinawanyima uhuru mabeki wa timu pinzani kuweza kuanzisha ama kuwa huru katika eneo la kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa na jukumu moja la kuweza kufanya marking na kuweza kushambulia katika muda huo mmoja. Unaweza kuona the way alivyokuwa akicheza kama Simon Happy God Msuva, lakini Mbwana Samatta na wengine wote walikuwa wakishirikiana katika eneo zima la kushambulia na kuweza kuzuia katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu.
Naam, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu. Msikilizaji, tukukumbushe pia kwamba mechi nyingine ambazo zilichezwa mapema leo, Namibia Walicheza dhidi ya Burundi na matokeo ni kwamba nao